Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya sababu inayomzuia mwanadamu kufanya mambo mabaya, kufanya mambo maovu ni kuwa na haya. Pale unapokuwa na haya, basi unaona vibaya kufanya jambo kwa kuona kwamba mimi nikifanya jambo kadhaa watu wataniona, mimi nikifanya hivi watu watanisema, mimi nikifanya hili itakuwa hii. Inakuzuilia wewe kuyaendea mambo maovu. Katika hadithi iliyopokelewa na Sa'id bin Yazid radhiyallahu anhu anasema, qala linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ausini, niusie mimi. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usika an tastahia min Allahi azza wa jalla, na kuhusia kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tastahyi min arrajuli swali, kama ambavyo unamuona haya mtu aliyekuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, kama kuna wa kumuona haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayetakiwa tumuone haya. Pale unapokuwa wewe unawaona haya wanadamu, ukawa unayafanya maovu yako kwa kujificha, kwa kuona aibu watu wasiyajue, lakini fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukajificha chini ya ardhi, hata ukazima taa, hata ukafanyaje, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa hiyo ni lazima ujenge katika moyo wako kumuona Allah subhanahu wa ta'ala haya, ili jambo hilo liwe sababu ya kukuzuilia wewe kuyaendea mambo maovu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumuona haya, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe sababu ya kujiweka kando na mambo mabaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.